Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya shabiki mmoja ambaye ameweza kuposti picha ya Dylan, akaposti picha ya mtoto wa Billnass na Nandy, kisha akaposti picha ya Diamond Platnumz. Akaja akaandika caption moja ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Alikuja akaandika hivi: kwani akiwa ndugu kuna ubaya gani? Yaani Dylan akiwa ndugu na mtoto wa Billnass kuna ubaya gani? Kuna kitu Hamisa Mobetto anatuficha. Kwa nini Diamond hataki kumjali Dylan? Kisha akasema kwamba toeni maoni yenu. Unaambiwa kwa nini Diamond Platnumz hataki kumjali Dylan? Kuna kitu Diamond Platnumz anatuficha. Anakuambia kwani Dylan akiwa ndugu wa mtoto wa Nandy kuna ubaya gani jamani? Jambo ambalo limeibua maswali mengi na watu wameandika maoni yao mengi sana baada ya shabiki huyu kuweza kuandika moja ya caption hiyo. Anakuambia kwani Dylan akiwa ndugu wa mtoto wa Hamisa, mtoto wa Nandy kuna ubaya gani? Kuna kitu ambacho Hamisa Mobetto anatuficha. Kwa nini Diamond Platnumz hataki kumjali Dylan? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali walizungumza nini baada tu ya mdau huyu kusema watoe maoni yao kuhusiana na hiki alichokiandika. Hapa akaandika maoni yake akasema kwamba mwambieni baba halisi huyo mtoto bado mapema, maana Diamond sio mjinga mpaka awe anamtenga huyo mtoto. Kuna kitu hakipo sawa na ukweli unajulikana. Unaambiwa inapaswa wamwambie Dylan baba yako halisi ni mtu fulani, bado mapema sana, bado ni mdogo kuliko baadaye ndio anakuja kumwambia ashakuwa mtu mzima, amekosa malezi ya baba, anakuja kusema baba akumlea mtoto nini na mambo mengi kadha wa kadha. Lakini huyu hapa by the way akaandika maoni yake akasema kwamba anachofanyiwa huyo mtoto ipo siku Mungu atamchapa mtu fimbo, na siku akipata akili hizo mambo za kipuuzi zitamfanya ajione mnyonge sana. Anaambiwa one day, yes, kuna siku ipo na siku hiyo yaja kwa kasi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie mna uhakika hao baba zenu ndo baba zenu, hao baba zenu ndo baba zenu wazazi? Na uhakika kuwa baba yako wewe ndo baba yako mzazi? Una uhakika? Hebu jitafakari kwanza. Una viashiria kabisa ambavyo vinaonyesha huyu ni baba yangu kweli, au jirani ndo baba yangu, mama alinileta kwa huyu. Ushawahi kujiuliza hilo swali? Unapaswa jiulize sana haya mambo jamani, niacheni. Wanawake wana siri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema bombastic, yeah, akaweka emoji za kucheka, bado mnataka DNA irudiwe, akaweka emoji za kushangaa. Diamond amewaonyesha kwa matendo, action speak loud the word, akaweka emoji za kumpigia makofi. Ila huyu mtoto sio wa Mondi, ukweli umesemwa. Huyu mtoto sio wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mjinga mno huyo, inapaswa tu hapa kitu cha kuamua ni DNA tu. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba na kuna ubaya gani Diamond, kwa nini amemkataa? Du, Nandy kazi unayo kweli kweli. Simba la masimba Dangote sio mtoto wake huyo, lakini mtoto ni wa Billnass kabisa. Lakini ni kama Diamond alifanya DNA kitambo cause anapenda watoto wake sana, mbona amemtenga wa Hamisa? Kwa nini? Lakini huyu hapa kwa sababu Dylan ni HD kumzidi yeye, akaweka emoji za kucheka. Handsome, unamponza uwe handsome, unamponza huyo mtoto, ila ni mtoto wa Diamond kabisa. Unaambiwa uhandsome unamponza Dylan. Lakini watoto Wamondi wote wana kisado. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba I'm like kwa sababu amegundua hili ndo fimbo. I'm like kwa sababu amegundua hii ndo fimbo pekee anayeweza kumchapia Hamisa Mobetto. Sio haya jinsi zaidi ya kufanya, haoni jinsi zaidi ya kufanya. Kama ni umaarufu anao wa kutosha, pesa anazo na tusiseme, lakini fimbo pekee ambayo Diamond Platnumz amebakiza kumchapia Hamisa Mobetto ni Dylan. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asa hapo cha ajabu nini? Yani nyie ndo mmekuza haya mambo. She is only you. Akaweka emoji za kucheka kamtagi Bongo Trending, kisha akaweka emoji za kutapika. Hawa mambo ndo wanafanya wayakuze. Lakini hata majibu ya baba yanafanya, majibu ya mama yanafanya haya mambo yaendelee kuzungumzwa. Lakini unafikiria kama laiti kama baba na mama wakiweka haya mambo sawa yakaisha, ikajulikana labda mtoto ni wa Billnass, ikajulikana mtoto labda ni wa Diamond au Jaguar, unafikiri kuna mtu atapata nguvu ya kuendelea kuyazungumzia? Yatazungumziwa kipindi hicho, yataisha, tutaibuka na mambo mengine. Hebu muulize Koyo, huyo mtoto wa dada yake baba yake ni nani? Muulize Koyo, huyo mtoto wa baba wa dada yake baba yake ni nani? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.